Kwenye ibada. Part 1 ilikuwa ya kwamba self discipline is a personal effort. Hallelujah. It is a personal effort. Maana wewe ndio utajiweka nini? Discipline. Bwana asifiwe. Kwa hivyo karibuni sana hata wageni, hata yeyote ambaye ni siku yake ya kwanza, Mungu awabariki sana. Basi tuliangalia katika 1 Corinthians chapter 9 verse 27 ambapo tuliona ya kwamba Paulo anasema I discipline my body and I make it my slave so that I have preached to others, I myself will not be disqualified. Hallelujah. Who competes in games exercises self-control into all things. Tukaona wale ambao hushindana kwenye nini? Kwenye michezo, hujiweka kwenye mazoezi ya kutosha. Haleluya. Ili waweze kushinda, lazima waweze kuexercise. Haleluya. Tukapata kuona Paulo anasema, Apostle Paul, ya kwamba mimi mwenyewe ninapiga mwili wangu nini? Mangumi. Na sio kama wale ambao hupiga hewani. Hapana, mimi napiga mwili wangu mangumi ili niweke kwenye nidhamu. Haleluya. Ili nisiwe baada ya kuhubiria wengi nikawa wa kukataliwa. So we can see it is a personal effort. Hallelujah. Self-discipline. It is a personal effort. It is up to you to exercise it, to impose it in you. Uiweke ndani yako ili ikubali. Tulipokuwa tukiangalia hilo neno part 1, tukaona wewe mwenyewe una jukumu ya kujiweka kwa nidhamu hasa ya kumwamini na kukaa katika utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno ambalo tulinena siku hilo lingali inaendelea leo part 2. Part 2 tuna ya leo, neno la siku ya leo liko katika kitabu cha Methali 25 mstari wa 28. Tusomewe. In the book of Proverbs chapter 25 verse 28.
Katika kitabu cha Mithali 25 mstari wa 28. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta.
Bwana aibariki neno lake. Biblia inasema like a city whose walls are broken through is a person who lacks self-control. Kiswahili imesemaje?
Asiyetawala roho yake
Asiyetawala roho yake
ni mfano wa mji uliobomolewa
ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta.
usio na kuta.
Asiyetawala roho yake ni kama mji uliobomoka
Usio na kuta.
na usio na kuta. Ni wangapi wameona mji ambao umebomoka na usio na kuta? Ama nyumba, a homestead ambayo imejengwa na hakuna ukuta, yani a home. Bwana atuhurumie. Hapa inasema ya kwamba mtu ambaye asiyoshuka nini? Roho yake ni kama mji ambao umebomoka na hauna kuta. Ni kwa sababu mji uliobomoka na ambao hauna kuta uko katika hatari kubwa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo self control, self discipline, it is a self control. On another way ni self control. Ni kujichunga, kuwa na kiasi, kuchunga moyo wako, kuwa na kiasi. Bwana asifiwe. Ili muji, Biblia inasema ukitaka muji uwe secured, lazima uwe na ukuta. Ukiwa na ukuta mtu hawezi tokea na huku nyuma. Nyumba ambao muji ambao hauna ukuta, unakutaga wengine wakiingia kwa sababu hakuna gate, mtu anaweza ingilia popo. Unastukia wengine wameingilia na nyuma, unasikia na kule nyuma kukigonga gongwa. Unaweza sikia kwa upande pande kukigonga gongwa. Yaani watu wana ambao haina ukuta, lakini kukiwa na gate inapigwa ko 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 ko. Hallelujah. Maana ni umezungukwa. That home is secured. Blessed be the name of the Lord. So mtu asiyochunga moyo wake, mtu asiye na nidhamu, self discipline, ni mtu ambaye ako hatarini ya mambo kadhaa. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kwanza atakuwa hatarini, I mean that home can be invaded. Hallelujah. That home can be invaded. Maana mtu anaweza tokea popote. Hallelujah. Na kuwa na raid ambao kwa maana inakuwa invaded na mtu anaweza ingilia nyuma, anaweza ingilia mbele, hakuna utaratibu. Huyo mtu hana kiasi. Bwana asifiwe. Ukiwa Mkristo lazima uwe na kiasi, ujue ya kwamba uliokolewa na wewe unaenda mbinguni, na wewe mwenyewe ujiweke nidhamu. Bwana asifiwe. Na ndiposa tukaona Paulo akisema katika 1 Corinthians 9:27 ya kwamba ninapigana ngumi, sio kama yule anayepigana hewani. Ninapiga mwili wangu na kuufanya a slave. Kuufanya nini? Kama mtumwa. Yaani ninaukosesha freedom. Bwana asifiwe. Ili nikisha kuhubiria wengi nisije nikakataliwa. Kwa hivyo Paulo anaweka effort ya kufinya ule mwili. Bwana asifiwe. Na ndiposa Wagalatia 5 mstari wa 17 tusomewe. Kitabu takatifu Wagalatia 5 mstari wa 17.
Wagalatia, kitabu ni cha Wagalatia 5:17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho,
na roho kushindana na mwili.
na roho hushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi zinapigana. Soma mara tatu, usitoke hapo.
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hata hamuwezi fanya mnaotaka.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Haya, sasa tuende kwenye utaratibu, kwa maana nataka uelewe vizuri.
Amen.
Kwa maana hili ndio Ukristo. Bwana asifiwe. Hii ndio utafanya uende mbali. Self discipline. Bwana asifiwe. Sasa maandiko hapo inasema kwa sababu mwili unafanya nini?
Unashindana na roho.
Unashindana na roho. Yaani mwili unashindana na roho. Mwili unashindana na roho. Kwa sababu kile ambacho mwili unataka Ni kushindana na roho. Maana kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnavyotaka.
Pingana.
Watu wataka kufanya, hata kukuja hapa kanisani, mwili ulikuwa unapigana na roho. Ulikuwa unakuambia usikuje masaa mazuri, na ndiposa ukachelewa. Wewe ulichelewa, hukuongozwa na roho, uliongozwa na mwili, ndiposa ukachelewa. Hiyo verse hiyo Wagalatia 5 mstari wa 17 inamaanisha hukuongozwa na nini? Na roho. Kwa maana ulipoamka wewe, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, hukutaka kukuja kanisani uabudu Mungu, ulisikia udhaifu, naye roho hushindana na mwili. Roho alikuwa anaambia mwili, enda ukamwabudu Mungu, maana hautaweza ulimwengu huu bila kumsha Mungu. Lakini mwili kwa sababu ni mdhaifu, ulikuwa ukishindana na roho. Kwa hivyo kulikuwa na mapigano makali, kulikuwa na vita kwako wewe mwenyewe ya kuweka masaa ya kukuja kanisani. Kulikuwa na mapigano makali, vita kubwa sana. There was conflict. Hallelujah. And therefore you were struggling to come here. Ulikuwa una struggle so much. Even today there are so many people ambao hawangeweza kukuja because wali struggle kukuja, lakini ule mwili ukawaweza, wakashindwa kukuja. Kwa hivyo self discipline, wewe ndio utahimiza mwili wako, uambie mwili wangu mtii Mungu, maana we mwili ulifika kwenye ulikuwa ukienda, lakini roho yangu haijafika mahali nimeitwa. Maana mwili hautoki hapa duniani, mwili ni mavumbi na unarudishwa kwenye mavumbi na unashakaa kwenye mavumbi, lakini roho zetu zitamrudia Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati kuna mapigano ambayo yanatokea ya kumtumikia Mungu na kuwa Mkristo bora, ujuage ya kwamba mwili hutamani kushindana na roho, na ujuage ya kwamba roho hushindana na mwili, na kwa hivyo hizi huwa zinapigana, hata hamwezi kufanya mnavyotaka. Watu hawafanyagi vile wanavyotaka. Bwana atuhurumie. Hawafanyagi vile wanavyotaka. Hata kukaa hapa labda hufanyi vile unavyotaka. Kwa hivyo ni juu yako, you examine yourself so that you may know what kind of spirit that is in you. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Ni wakati wako wa kujiweka nini? Kwa kujiweka nidhamu na kwa kujiweka ratili. Ujue ni roho gani anafanya kazi ndani yako, kama ni roho wa mwili ama kama ni roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanaongozwa na roho ya nini? Ya mwili. Bwana asifiwe sana. Unawajua hao watu ambao wanaongozwa na roho ya mwili? Wasome hapo mstari wa 19 ambao wanaongozwa na roho ya mwili. Wasome 19 na 20, utapata kuona hawa watu na 21. Hizo hiyo hiyo tu, Wagalatia 5 19, 20 na 21. Tujue kama ni roho gani inakutawala, kwa sababu lazima kuna conflict. There is conflict. So between the spirit and the flesh.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
Aha, tuone roho gani inatawala wewe.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hapo ni tumewekewa mstari mkubwa sana, ati watu ambao hufanya mambo kama gani hawatafanya nini?
Kama hayo Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Na sisi tumekuja kutafuta ufalme wa Mungu, lakini hapa kuna mstari mkubwa sana outlined hapa ya kwamba wale ambao wanafanya mambo kama haya hawatarithi ufalme wa Mungu. Bwana atuhurumie sana. Kwa hivyo ni juu yako, you examine yourself whether you are in spirit or in flesh, because there is conflict in between flesh and the spirit. Hallelujah. Ni matendo gani ambayo yanakuongoza? Bwana atuhurumie. Ni hayo ambayo yametajwa ya mwili ambayo ni usherati. Wewe unaongozwa na usherati. Usherati. Wewe mwenyewe unaongozwa na uchafu na ufisadi. Wewe mwenyewe unaongozwa na uadui. Kila wakati ni uadui. Hatred ndio inakuongoza. Bwana atuhurumie. Ama ugomvi. Kuna wengine ambao ni ugomvi. Bwana atuhurumie. Wengine ni fitina, faraka na uzushi. Hakukaiki kwa sababu ya fitina, uzushi, ugomvi, uadui. You don't want to be at peace na mtu mwingine. Hizi ni matendo ambao ni za mwili. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Biblia inasema, nimekwisha waambia watu watendao mambo kama hawa hawatarithi ufalme wa Mungu. Bwana atuhurumie. Kwa hivyo ni kama vile Biblia inavyosema pale tuliposomewa ya kwamba Proverbs 25:28, a man without self-control is a city its wall broken down. Ya kwamba mtu asiyoshuka moyo wake ni kama mji ambao umebomoka na nini? Na hauna kuta. Kwa hivyo ni juu yako ulinde mji wako. Bwana asifiwe sana. Ulinde moyo wako ili hizi vitu ambazo zinaitwa fitina, uadui, ugomvi, usherati, uchafu usipenyeze. Lazima uweke ukuta. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Biblia inasema ushuke moyo wako, maana yule ambaye hashuki moyo wake ni kama mji ambao umebomoka na ambao hauna ukuta. Maana mji ambao hauna ukuta, it can be attacked and invaded anytime. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama wewe hauna ule ukuta, na huu ukuta, Bwana asifiwe sana, iko mstari wake, matunda ya Roho Mtakatifu, tuiangalie pale mstari wa 22 na 23, hiyo Wagalatia 5. Wagalatia 5 tusome 22 na 23.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Matunda ya Roho ndio hiyo. Biblia inasema ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
Imefunganishwa na hiyo ingine, upole, kiasi.
upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Yes, inafunganishwa na self control. Ndio inafuka hapo mstari wa 23. Hiyo yote imetajwa matunda ya Roho.
Bwana asifiwe sana. Imetajwa uwe na upendo, imetajwa uwe na furaha, imetajwa uwe na amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Lakini ile ambayo inafunganisha hizi zote ni kiasi, self control, na ndio self discipline. Bwana apewe sifa. Maana hii self control is very important. Self control, it is an effort you will impose in you and start working within you and bear fruit. Bwana apewe sifa. Dear ones, ni vizuri uelewe kiasi ni kitu mzuri, ni restraint, kuwa na restraint, unajizuilia wewe. Mtu akikuja na mabaya, una uwezo wa kujizuilia kwa sababu kuna ukuta umewekwa, kuna kiasi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ukija wewe mwenyewe na mambo ingine, hallelujah. Because self-control, it is given by the Holy Spirit that allows us to resist the power of the flesh. It allows us to resist the power of the flesh. Hii self-control tunapewa na Roho Mtakatifu ndio inatusaidia kuresist. Shetani akitaka kukuja na desires na tamaa za wizi, za usherati, za uadui, kuna hii kinga ambayo ni self control, unajizuilia. Kuna kizuizi, kuna ukuta umezungukia, umejiweka, ambao ni nidhamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, tuweze kuwa na nidhamu, self discipline wa Kristo, ndiposa tuweze kuenda mbali, na ili tusiwe watu wa kuzingara kwa shida ya dhambi ambazo zinatuzingara kila wakati. Ni kwa sababu ya kuwa na self control. Bwana asifiwe sana. Self control. Hizo appetites. Kuna watu wanakuwa na appetites. Anaweza pata kichupa ya pombe atamani, kwa sababu hana self control, hajichungi, atajikuta ndani. Lakini akiwa na self control atajua mimi siwezi nikakunywa pombe maana nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Mimi siwezi fanya usherati, hata kama mtu anaweza kunijaribu, ni kwa sababu uko na self control ndani yako. Huwezi ukafanya ghadhabu, ni kwa sababu uko na self control. Na hii self control ni wewe mwenyewe utajiweka kupitia kumwamini Mungu, because it is a personal effort. Wewe mwenyewe utajiweka useme mimi nimeokoka na nitachukua tabia hizi. Na ndiposa tumeona mwili hupingana na roho, maana mwili hutamani kupingana na roho, nao roho hupingana na mwili, na kwa hivyo hufanyagi vile unavyotaka, ni kwa sababu ya mapingano ya mwili. Ni wakati wako wa kuweka self discipline, uambie mwili wako matamanio ya dunia iache, ukubali kumtumikia Mungu, uweke masaa na Mungu, ujiweke kwa Mungu, Mungu atawale katika maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Maana masaa ni muhimu, na ninawaambiaga mtu asichezee masaa na asichezee Mungu wako. Hizo vitu viwili, mtu asichezee first Mungu wako, two, asichezee masaa, kwa sababu maisha ya mwanadamu inamtegemea Mungu na masaa. Na ndiposa unasikiaga ya kwamba fulani akaaga dunia akiwa na miaka fulani. Bwana asifiwe sana.
Isaka akaaga dunia akiwa na miaka 180. Yule mwingine akaaga akiwa na miaka fulani. Bwana atuhurumie. Abrahamu naye miaka fulani. Yakobo miaka fulani. Ni kwa sababu maisha ya mwanadamu inaangalia Mungu na masaa ambayo imewekwa. Na ndiposa Biblia inasema we redeem time because times are evil. Tuokoe nyakati kwa sababu hata nyakati ni za uovu. Bwana atuhurumie sana. Kwa hivyo usikubali mtu achezee Mungu wako na achezee masaa yako, maana ni muhimu. Your timeline is very important. Your framework time is very important. The days of your pilgrimage, the days of years of your pilgrimage, very important. Because we live once. Maisha haya hatukai milele. We live once. Abrahamu alikaa duniani miaka fulani, ilipoisha hiyo akaondoka, hakurudi tena. We live once. Akina mababu zetu wa kale walikaa miaka ile walikaa, wakaondoka, hawarudi. Na mimi nitakapoenda sitarudi. Kwa hivyo we live once, tunakaa mara moja. A life well spent, maisha yatumike vizuri. Mtu asichezee masaa yangu, masaa yangu na Mungu wangu, kile ambacho ninastahili kuinua siku za maisha yangu na kizazi ninaoishi, kazi ambayo ninaweza fanya ya Mungu iheshimiwe na Mungu aheshimiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, siku ya leo nataka kukuhimiza siku ya leo, self discipline is very important. Na ndiyo mtu ni kiasi. Mtu ambaye hana kiasi si mtu. Mungu atuhurumie, maana anaweza fanya vituko na drama, uhaibike, ufunge macho, si mtu. Maana self control ndio hufanya hata mtu anakuwa na aibu, hawezi fanya vitu ovyo ovyo. Mtu ambaye hana self control anaweza kaa hata uchi na haoni uchi. Wewe unaona uchi lakini yeye haoni, kwa maana yeye hana kiasi. Mungu atuhurumie. Unaweza ona uchi ya mtu, yeye haoni uchi, lakini wewe ukiangalia unafunga macho, maana hutaki kuona, unajifanya huoni, maana yeye dhamiri yake iliishaga na hana self control, hana kiasi, yeye sio mtu. Mungu atuhurumie. Self control ndio mtu, ndio inafanya mtu aheshimike na aitwe mtu na aitwe Mkristo. Mkristo ambaye hana self control, self discipline is useless, dear ones. Let me say that. Allow me to say that because that is the truth. Maana shetani anaweza mwingilia umkute kwa pombe, anaweza kuwa mtu abehave kivingine, afanye drama. He doesn't care about anything. Mtu ambaye hana self control ni mtu mbaya sana. Tusome kitabu cha Psalms 141 verse 3. Psalms 141 verse 3. Zaburi 141, Zaburi 141 mstari wake wa 3.
E Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Aha. Oh God.
E Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Rudia tena. Umesikia hilo neno vile nimesema? Bwana asifiwe sana. Set a watch, O Lord, before my mouth. Keep the door of my lips. Keep the door of my lips. Atiweke nini? Mlango. Mlinzi. Bwana asifiwe sana. Uweke mlinzi wapi? Mlangoni mwa mdomo wangu. So hapa Biblia tunaombwa, na hapa ni ombi, na hii ni Ni Zaburi ya Daudi ya kwamba aliomba the control over speech. Bwana apewe sifa. Hallelujah. The control over speech. Mtu aliye na kiasi hawezi nena ovyo ovyo, kwa maana kuna ombi liko hapa: E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mkongezi mlangoni pa midomo yangu. Mtu aliye na kiasi anajua kuongea na anajua wakati wa kunyamaza. Lakini tumepata shida kanisani na kwenye in the society for the people who do not have self control. They can say anything, even they do not care. They doesn't care any reaction. Hawajali, anaweza sema chochote kwa sababu hana self control. Kwa hivyo jioni ya leo ningetaka wapendwa tujiangalie sana katika unenaji, our speech. Self control ndio inafanya uchague code of dressing, mode of dressing. Utavaa namna gani? Utaishi namna gani? Utasema namna gani? Wewe utakuwa Mkristo wa aina gani? Masaa yako na Mungu utaiheshimu namna gani? Sadaka zako na maagano na Mungu wako utaiweka namna gani? Hizi ni vitu ambavyo viko kwako na wewe ndio utajiweka. Usingoje.